Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa kibofu cha haja ndogo au tihabul mathana, maumivu ya kibofu cha haja ndogo, maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo pindi inapotokea matatizo katika moja ya viungo viambatanishi na kibofu cha haja ndogo. Panapotokea shida hizo katika viungo hivyo ambavyo ni ambatanishi na kibofu cha haja ndogo, pia shida hutokea, hivyo kupelekea kutokea maumivu makali ya kibofu cha haja ndogo. Mtu ataanza kupata maumivu, lakini pia hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo au kibofu cha mkojo kwa hali nyingi sana hupelekewa katika hali ya namna hiyo, kama kukiwa na maambukizi yatokanayo na bakteria. Hivyo maambukizi hayo huenda moja kwa moja na kuharibu mfumo mzima wa haja ndogo ya mwanadamu. Ikhwani, wakati mwingine hutokea maambukizi ya bakteria na kupata maumivu kwa sababu ya bakteria wenyewe hao hao ikawa ni moja ya sababu ya maumivu. Hivyo mara nyingi sana huleta tatizo la kitiba panapotokea shida katika kibofu cha haja ndogo, kama maambukizi ya bakteria yatafika katika figo mbili. Maanake sasa hiyo inakuwa ni tatizo sugu katika hali za namna hiyo. Wakati mwingine maumivu ya kibofu cha haja ndogo, ikhwani, hutokea baada ya mtu husika kuwa mtumiaji mkubwa wa madawa makali kwa tiba kama tiba vile za kimionzi ni moja ya tiba hiyo, lakini ni moja ya tiba kali. Na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa mambo ambayo ni ya kawaida kama vile mfano ukosefu wa usafi wa mtu mwenyewe tu, ikawa ni tatizo la kianzilishi cha matatizo ya kibofu cha haja ndogo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, tiba bado tukaweza kuiandaa na tukaiweka hapa, inaitwa Mathana. Mathana ni dawa ya kutibia kibofu cha haja ndogo ambayo hii ina dozi yake ya vikopo 5 ambayo utaitumia ndani ya mwezi mmoja na hatimaye kibofu cha haja ndogo kaa sawa, na hata kama wale bakteria wameshakushapanda walioharibu kibofu cha haja ndogo hatimaye wakapanda mpaka kwenye figo. Hii ni moja ya sababu ya kwenda kukusaidia kwenda kupona tatizo lako. Lakini pia ndugu zangu, nikwambieni ya kwamba na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa kutokea mambo ya udhaifu katika mwili wa mwanadamu. Yaani mwili wa mwanadamu unapokuwa ni dhaifu, pia unaweza ukapelekea pia vile vile tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani kibofu cha haja ndogo kinatakiwa kilindwe, kihifadhiwe, kitunzwe na kiwe kamili. Dalili za mtu mwenye kuwa na tatizo la kibofu cha haja ndogo. Yaani mtu mwenye kibofu cha haja ndogo utamtambuaje? Au kama ni wewe mwenyewe una tatizo la hali ya kibofu cha haja ndogo pia utajitambua vipi?
Tunasema mtu mwenye dalili ya matatizo ya kibofu cha haja ndogo atajijua au atajitambua kwa dalili hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza, kupatwa na haja ndogo yenye kuuma kwa wakati ile haja ndogo yenyewe inapotaka kutoka. Hali hiyo itakuwa ni hali endelevu katika kipindi chote anapohisi kupata haja ndogo. Yaani hali hiyo haitoweza kuisha mpaka huyu mtu aweze kupata tiba ya kibofu cha haja ndogo, ndiyo hiyo shida itaweza kumwondoka katika hali ya namna hiyo. Na moja ya tiba yake ni hii hapa ambayo tumeikusanya na ipo katika michanganyo mizuri mashallah, inaitwa Mathana. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo, nataka kupata dawa ya Mathana. Ama dalili ya pili ya mtu mwenye kuwa na tatizo la kibofu cha haja ndogo, atakuwa anahisi au ni kuhisi maumivu makali sana au kuunguza wakati wa kujisaidia, yani wakati wa kupata haja ndogo, atakuwa anapata haja ndogo mara kwa mara katika hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema ni kudhihiri damu katika haja ndogo yenyewe, yani unakwenda haja ndogo lakini unajikuta ile haja ndogo inatoka ikiwa sambamba na nini? Na damu. Hiyo ni moja dalili na kujulisha kwamba kibofu cha haja ndogo pia ni tatizo. Ingawa hii dalili ya kutokwa na damu katika haja ndogo pia inaweza ikahusisha hata tezi dume, kwa sababu hata tezi dume nayo ikiwa na shida inaweza ikapelekea hiyo hali ya kutoa haja ndogo sambamba na damu. Lakini pia tunasema dalili nyingine ya mtu kujitambua kwamba ana tatizo la haja ndo, kibofu cha haja ndogo, tunasema haja ndogo yenyewe itakuwa ni yenye kuwa na harufu kali sana. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la kibofu cha haja ndogo. Ingawa pia hii dalili ya kuwa na harufu kali ya haja ndogo inaweza ikamtokelezea hata mwingine. Kwa mfano wa mama wenye tatizo la via vya uzazi, kama zile PID na kadhalika, anaweza akajikuta anatokwa, anapata haja ya umoto yenye kuunguza, yenye harufu kali, unaona vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo ninategemeana sasa na mtabibu ataweza kumng'amua vipi huyu mgonjwa kwamba amesimamia upande gani. Lakini pia dalili nyingine ni kuhisi chini ya kitovu anakuwa anapata maumivu au kama vile kuwaka moto chini ya kitovu, maanake ni ile eneo la kinena. Sasa hapo anapata maumivu, lakini pia kama kuwaka moto. Lakini pia hii dalili pia kwa mtabibu inatakiwa aweze kupata mchanganuo, kwa sababu hata mtu mwenye ngiri, maradhi yale ya ngiri, ana moja ya dalili inayosema maumivu katika kinena na kuvimba katika kinena, kutuna pale, umeona? Kwa hiyo hii pia inatakiwa ichunguzwe kwamba huyu ana tatizo la kibofu cha haja ndogo au ni ngiri inamsumbua katika hali za namna hiyo. Sasa kwa sababu leo tunazungumzia ngiri, tunazungumzia kibofu cha haja ndogo, tunasema moja ya dalili ya mtu wa kibofu cha haja ndogo kujitambua kwamba ana shida katika kibofu chake, tunasema ni kupata maumivu makali sehemu ya kinena na kuwaka moto eneo hilo, yani kama hivyo yani. Ama dalili nyingine ya mwanamume au mtu mwenye tatizo la kibofu cha haja ndogo ni kuhisi kuvimba au ugumu ugumu sehemu ya chini ya kitovu. Ndio ile nilizungumza kwamba hapa chini wakuta pamekuwa ni pagumu, pamevimba au pametuna, ambapo hii dalili pia hata mtu mwenye tatizo la ngiri dalili hiyo anayo. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa wakati mgonjwa amekuja ofisini pia ni lazima aweze kumtenganisha kwamba huyu ni wa ngiri na huyu ni wa tatizo la kibofu cha haja ndogo.
Lakini pia kuhisi homa kwa mbali sana, kasharira ile kama kamtetemeko fulani hivi yani, hivyo yani, hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la mathana. Kwa hiyo naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya mathana. Ni dawa nzuri ya kutibia kibofu cha haja ndogo, kwa sababu kibofu cha haja ndogo, wallahi nakwambieni, ni kitu muhimu sana, ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Wapo ambao wanaugua au waliopata kuugua tatizo la kibofu cha haja ndogo, na pengine kufikia pahala hata haja ndogo yenyewe haitoki tena, kwa sababu uwezo wa kibofu cha haja ndogo umeshapotea. Watu wanatobolewa, wanaenda hospitalini, anatobolewa, akitobolewa hapa tumboni hapa anatobolewa, alafu unapitishwa mrija, unakuja tena kutoboa, unapitishwa kwenye kibofu cha haja ndogo, halafu ule mrija ndio unatoa kibofu cha haja ndogo kwa kutumia mpira, unaenda kama na kikopo chake kule, ndio unakuwa unamiminika kule. Unaona hatari hiyo? Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, atustiri, atuhifadhi. Yani haya maradhi unaweza kuwa unasikia kama hivi na kwa hadithi, lakini unaweza kuona kwamba kwani kibofu cha haja ndogo nini bana? Mstaghfiri Mola wako, astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara. Wallahi ni tatizo kubwa sana hili, sana sana, zaidi ya sana, na pengine ukapoteza uhai wako kwa sababu ya kibofu cha haja ndogo. Ndugu zangu, sababu za maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Zipo sababu nyingi sana za kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo kimeshikamana na figo ambazo hizo ni figo mbili na mirija miwili ya figo. Pia kibofu hicho cha haja ndogo vimeshikamana hadi kwenye kibofu cha haja ndogo sambamba na ihilili. Ihilili ni ule mrija unatoka kwenye kibofu cha haja ndogo ambao ndio unatoa haja ndogo kwenda nje. Kwa mwanamume unaitwa ihilili, ambao kwenye uume wake mwanamume huyo ni kwa huku chini, kwa huku chini unapita afu unakuja mpaka hapa kwenye ncha yake unatoa haja ndogo. Sasa huku ndio kunaitwa kwenye tunasema ureta. Wallah ya salam. Mrija huo unashikamana. Viungo vyote hivyo hufanya kazi kwa mashirikiano hadi kutoa haja ndogo nje ya mwili wa mtu. Figo mbili ni viungo vyenye jimbile linaloshabihiana na harage au maharage, jinsi unavyoyaona ndivyo hata figo zilivyo. Figo mbili zinapatikana sehemu ya juu kwa nyuma ya tumbo katika mwili wa mwanadamu. Yani tumbo ni hili hapa, huku ni mbele. Sasa nyuma yake kwa utumbo ndiko kunakopatikana hizo figo mbili. Hupokea baadhi ya taka ya mabaki ya damu na kusafisha kati ya mataka hayo. Haja ndogo huhama kutoka katika figo na kushuka kwa kupitia mirija ya figo hadi katika kibofu cha haja ndogo, na hapo kibofu kitahifadhi hiyo haja ndogo mpaka utakapohisi unahitaji kujisaidia, kwa sababu kibofu cha haja ndogo kimejaa, ndipo utatoka kwa haja hiyo itatoka kupitia ihilili yake au yureta yake kwenda kutoa mkojo nje. Hivi ndivyo zilivyo sababu za kimaumivu ya haja ndogo. Lakini pia maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa sababu ya kibakteria. Yani kibofu cha haja ndogo kinaweza ikawa kinaugua si tu kwa sababu ya mabadiliko ya viungo ndani ya mwili, bali kumbe kuna uwezekano haja ndogo ikaleta shida, kibofu cha haja ndogo kikaleta shida kwa sababu ya bakteria. Mara nyingi hutokea mashambulizi katika mfumo wa haja ndogo wakati mfumo huo umeingiliwa na bakteria kutoka nje ya mwili na kupitia katika njia ya haja ndogo, yani yureta au ihilili, na kuanza Kuzaana bakteria hao ndani ya kibofu cha haja ndogo. Sasa bakteria wa UTI wameingia kupitia ureta yako wakaenda mpaka kwenye kibofu cha haja ndogo. Bakteria wa gonoria wameenda mpaka kwenye kibofu cha haja ndogo. Sijui bakteria wa nini wa kaswende wameenda nani, sijui bakteria wa PID wameenda mpaka kwenye kibofu cha haja ndogo. Kwa sababu bakteria wa PID asili yake ni sehemu ya haja kubwa, ni wadudu wanaotoka kwenye haja kubwa kuja kwenye njia ya mbeleni, kwa mwanamke wanaitwa PID. Sasa hawa nao wanapofika kwenye kibofu cha haja ndogo wanaenda kuzaana na hatimaye kwenda kusababisha maradhi mazito katika kibofu cha haja ndogo. Tafiti nyingi za tatizo la kibofu cha haja ndogo zimethibitisha ya kwamba sababu kubwa kabisa ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo ni aina ya bakteria wanaotambulika kwa jina la kitaalamu inaitwa al-ashrikiya al-quluniya. Katika hali za namna hiyo nazo husababisha maambukizi. Mara nyingi sana hutokea maambukizi ya bakteria kwa wanawake. Wanawake hupata maambukizi ya kibakteria kwa sababu ya kushiriki tendo la ndoa tena bila ya kinga. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule na kadhalika. Hivyo pia husababisha kuambukiza wanawake wenzao ambao hawajashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Yaani vyoo ndio hivyo hivyo makazini, umetoka huko umeacha pale bila kusafisha, huyu mwingine ambaye ni salama naye kaja pale kaja kujisaidia nao akayakumba vile vile. Hilo pia ni tatizo. Inawezekana kutokea maambukizi ya mfumo wa haja ndogo kwa sababu ya kupatikana bakteria ambao watakaoshambulia kibofu cha haja ndogo kwa kutokea katika viungo vya siri vya mwanamke. Katika hali za namna hiyo, tiba bado ipo, inaitwa mathana. Hii ni kwa ajili ya kutibia wale watu wenye tatizo la kibofu cha haja ndogo. Maumivu ya kibofu cha haja ndogo bila ya maambukizi, nayo hiyo ipo. Yani subhanallah, hili somo ni pana na ni refu, ningeweza kulieleza kwa sababu ndani yake katika hilo kuna tihabul mathana al-khilali, lakini pia kuna tihabul mathana almurtabatu bil adwiya, yani maumivu ya kibofu cha haja ndogo ambayo yamesababishwa na matumizi ya madawa. Subhanallah, yani mtu katumia madawa mpaka kaathiri kibofu chake cha haja ndogo. Lakini pia kuna tihab al-mathana natij an al-ash'a'i, yani kuna tatizo la kibofu cha haja ndogo ambayo iliyosababishwa na mionzi au tiba ya kimionzi, nayo ikapelekea mtu huyu baada ya kuwa ameshatibika kwa kimionzi, kwa maradhi aliyopelekea atibiwe kwa mionzi, lakini wakati huo huo upande wa pili wa shilingi ukakuta kwamba kibofu cha haja ndogo kimepata athari. Yote tunaweza kuyatibia, lakini kuna tihabu al-mathana natij an al-jismi al-ghariba. Yote haya ni aina za vibofu vya haja ndogo na shida za haja vibofu vya haja ndogo. Sasa dawa yetu hii ni dawa ya kimimea, dawa ya miti, dawa ya vimeavyo ardhini, ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema mataan lakum wa lian'amikum, kwamba vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Kwa hiyo katika vimeavyo ardhini tunapata mahitajio yetu ya aina mbalimbali, iwe ni chakula, iwe ni dawa, iwe ni ujenzi, iwe ni vitu vyovyote vile. Katika vimeavyo ardhini ndiyo maisha yetu. Hakuna anayekula tena chakula cha kutoka mbinguni. Ilikuwa ni zamani huko, Mungu akawa anashusha meza, meza inakuwa na chakula, watu nakula na kadhalika. Lakini watu wakasema hapana, sisi tunataka mimma tunbitul ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha, tunataka maharage, mchicha, sijui njegere, sijui vitu gani. Sema haya, meza ikakoma, ikawa haiji tena, watu wakawa ili wale lazima kitoke wapi? Ardhini. Sasa ndiyo dawa zetu namna zilivyo zinatoka ardhini, ni mimea halisi, haina kemikali ya aina yoyote, unaenda kutibia tatizo lako la kibofu cha haja ndogo. Lakini dawa hii inatibia aina zote za Za kibofu cha haja ndogo, iwe ni kibofu cha haja ndogo cha bakteria, iwe ni kibofu cha haja ndogo chenyewe tu katika viungo tu imepelekea kibofu cha haja ndogo kimekufa, dawa inatibia. Iwe ni kibofu kwa sababu ya madawa, matumizi yako ya madawa, dawa hii pia inatibia. Iwe ni kibofu cha haja ndogo kwa sababu ya mionzi, basi dawa hii bado inatibia. Dawa zetu ni za mimea halisi kabisa. Niambie popote pale ulipo, Sheikh Khamis Suleiman, na mimi naitaka dawa hiyo inaitwa Mathana. Wallahi nitakupatia na utaona maajabu yake. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sisi tunafuata maneno ya Bwana Mtume, anasema tadawau ibadullah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Yani wewe usikae ukasema tu mimi inshallah inshallah nitapona tu, wallahi nitapona, nakwambia mimi nitapona. Kama ingekuwa ni hilo basi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mbora zaidi, angeweza kusema tu inshallah mimi nitapona, lakini pia alijitibia, na hata hivyo akawafundisha watu mimea ambayo inaweza ikatibia kwa kinywa chake tahara, na miti hiyo akaitaja, mimea hiyo akaitaja kwa majina. Lakini hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaieleza miti hiyo au miti mingineyo zaidi kwa majina ndani ya Qur'ani, lakini na mengine ikabakia tu katika dhamira. Basi tujitibie, ambayo ndio Mwenyezi Mungu akamalizia mataan lakum wal an'amikum, jitibuni kupitia vimeavyo ardhini. Inshallah dawa hii sasa iko tayari. Mimi napatikana Dar es Salaam. Waliopo Dar es Salaam ni rahisi sana kupatikana na kuonana. Na ama wewe ambaye ulioko mikoani, niambie ni mkoa gani, nitakufikishia kwa idhini yake Rahmani. Ama wewe ambaye ulioko nje ya nchi, niambie ni wapi basi. Niambie ni wapi. Kama utaona wewe kutobolewa kwako unahisi kwamba itakuwa ni shida kutobolewa ili uweze kupata haja ndogo kwa kutumia mpira, basi njoo nikusaidie. Dawa hii itaweza kusaidia na kuondosha tatizo lote la shida zinazopatikana katika kibofu cha haja ndogo inshallah. Ikhwani, nimalizia kusema mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunatibia na tunaombea dua, ndio maana tunaitwa nyumba ya tiba na dua. Utakapofika ndani ya nyumba yetu utatibika, utakapofika ndani ya nyumba yetu utaombewa dua. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba tunaposema sisi tunatibia ndani ya nyumba na tunaombea dua, itambulike kwamba ni kweli sisi tunatibia, lakini hatuponyeshi. Ikhwani, lazima mtambue hilo, kwa sababu anayeponyesha ni yeye muumba wa mbingu na ardhi. Ndio maana akaitwa katika moja ya majina yake 99 anaitwa Ashafi, yeye ndiye mponyeshaji. Lakini sisi tunatibia, Mungu ndiye anayeponya. Basi inshallah unapokuja kuichukua dawa hii, sema mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, naitumia dawa ya Mathana. Mwenyezi Mungu naomba uniponyeshe maradhi yangu. Wallahi Mwenyezi Mungu anakuponyesha. Tunasema sisi tunaombea dua kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kujibu. Mwenye kujibu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Tunasema minna dua wa min Allahi lijaba, sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Basi inshallah unapoomba dua basi subiria majibu yake, la ilaha illa Allah. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bora ya ibada ni ile ya kusubiria majibu. Basi inshallah nikukaribishe kwa idhini yake Rahmani ndani ya nyumba ya tiba na dua, na nikuage kwa sasa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.